Watoto wawili waliokuwa na umri wa miaka 5 na 3 wamefariki kwenye mkasa wa moto katika kijiji cha Mutira, kaunti ya Kirinyaga. Msimamizi wa idara ya majanga eneo hilo John Kiama amesema kwamba waligundua maiti za watoto hao walipomaliza kuzima moto. Kwa mujibu wa polisi, baba ya watoto hao alikuwa amewaacha watoto wakilala alipokwenda kwa nduguye mita chache kutoka kwake, ambapo alipata habari kuwa nyumba yake ilikuwa inateketea. Majirani waliona moshi ukitoka kwenye nyumba hiyo iliyokuwa imejengwa kwa mbao.
Na ni mimi nyanya ya hii watoto walikufa. Na saa ile baba yao alimawacha akakunja kwangu hata kukaa hata dakika 20. Akaitwa ni ndugu yake, akaambiwa kwako kuko na mwaki kubwa sana. Akikunja na huku akaona kweli kuko na moto. Akakimbia haraka, akakunja, akaniambia nimpee mlingoti akunje aokoe watoto wake. Akikunja moto ukawaka sana sana sana, akashindwa ni kuingia.
Ma neighbors walikuja wakajaribu kupigana na moto, lakini mimi nilikuwa na mwenye hii nyumba juu nilikuwa namzuia asikuje kuingia huko ati kusave watoto, na already moto ilikuwa imewaka kwa hii nyumba yote na imepanda mpaka juu. Na nilikuwa naona atakuja kusema ati anakuja kusave watoto wake akufie huko hata yeye. Kwa hivyo mimi nilikuwa nang'ang'ana na yeye asikunje hapa. Kwa hivyo maneiba walikuja na wakazuia, maneiba walikuja wakajaribu venye wajaribu mpaka zima moto wakikuja, lakini walikuja mambo ikiwa imeharibika.
Saa 4 hivi na dakika 15 tulipigiwa simu na OCS wa Kerugoya akatuambia kuna nyumba inawaka moto karibu na shule ya wachichana ya Mutira Girls. Tukakuja haraka haraka tuone kama tutaokoa moyo. Alafu wakati tulikuja, wakati tulipambana na hii moto kuondoa hii mabati unaona hapa, tukakota watoto wawili, mchichana na kijana, walikuwa wadogo. Kwa saa hii hatujui kiini cha moto ni nini, ndio tunaenda na kuchunguza tujue moto ulitoka.